Weka simu mfukoni.
Profesa, yaani ndio maana ya profesa, sabu moja anatoa matokeo. Haya, poa, haina noma. Haya, poa.
Robo finali. Umetoka form 4, yani wamekutimua form 4, kwa mwisho wa siku unakuja kuishia vidudu, waona akili wewe. Na ndio maana hata kama wameliangalia mwaka huu katika kupanga ratiba ya klabu bingwa. Bwana, alikuwa anaanza robo finali. Muulize mwaka huu mbona hazina robo finali, kwa nini anaanza na awali walioniona mpumbumbu? Hamna kitu mle.
Neno moja kwa wameshinda mbili leo wakiwa ugenini Malawi.
Nani?
Neno moja tumalize.
Sasa hivi unalinganisha na mtandao Super 4G unaopepea, unakuja kulinganisha na mtandao 2GB wapi na wapi bwana? Mimi 4G ya 2GB wapi na wapi bwana? Bwana, hamna mpira mle. Kama uamini waambieni waje hata sasa hivi. Yaani wale mimi wanishtukizie ghafla bin vu kwamba jamani watani wa jadi mechi hapa.
Mechi hapa.
Yaani mimi nikitukurupuka na kuja kula nne hapa. Na mimi mwaka huu nataka, maana msimu uliopita nilitangaza ubingwa nikiwa na pointi zake 2. Msimu huu sasa 2022 nataka nitangaze ubingwa nikihesabu na pointi za Simbilisi, atake asitake, mwaka huu anakufa. Bwana, so si kile chama cha SACCOS kile ambacho wanakopeshana sasa hivi pasipokuwa na riba hawawezi kulinganisha na mimi wanapokopa makocha ndugu, yani wanakopa makocha. Mtoto wa watu kapima katoka kocha na kilo 200 sasa hivi ana 150, 50 zishaisha. Sasa mimi silingani na chama cha SACCOS, chama cha kukopa. Mimi siwezi kulingana. Wamemkopa Mgunda, wamemkopa yule mchezaji na mkocha kutoka ya wana na wamemkopa. Sasa kile kikopa ya kopa ni kukopa mwisho wa siku. Bwana, muda si mrefu akitoka kuzurura tu, kesi zitakuja kunguruma mahakamani.
Bwana.
Kwa nini mtoto wa watu katoka kocha na kilo 200 mpaka sasa hivi ana kilo 45 na nusu?
Kwisha. Bwana mzee wa majani inakuwa asante sana.
Fresh. Mambo vipi?
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Ushindi umeridhika nao?
Ushindi nimeridhika nao mara mbili, japo kidogo kipindi cha kwanza kile tuliwasamehe kidogo, tuliwasamehe tukasema ngoja kwanza tuwaonyeshe msije mkajisahau.
Sio mambo yalikuwa magumu.
Mambo hapana hayakuwa magumu, ni changamoto tu za kuwacheki wale na kuwasoma vizuri na kuwaweka sawa katika center of gravity. Au sio? Center of gravity si unajua? Yaani kuwaweka kati na kuwaweka vizuri.
Naelewa.
Au vipi mwanangu? You know me.
Naelewa.
Sit down, okay? Niulize lingine.
Ndio. Kama mlikata moto kipindi cha kwanza hivi, au ndio mlikuwa mnafanya homework?
Bro, usiwe muongo, asikujaze maneno. Tumekata moto Yanga. Yanga hii ya sasa hivi.
Au mlikuwa mnafanya homework kipindi cha kwanza, kipindi cha pili mkamaliza mchezo?
Jibu ndio hilo hapo baba. Warm up ilikuwa.
Hii inaonyesha dalili gani kuelekea michezo ambayo inafuata?
Hii ni dalili nzuri ambayo tunaenda kukwamua ushindi pasipo na matata. Pasipo undele, pasipo utango utango, pasipo kitu chochote. Sisi tunaenda kuchukua ubingwa. Umeona? Hii 4G inatupa matumaini sisi kwamba sisi tunaenda kufanya kitu cha ajabu. Au sio mzee baba? Tunaenda kufanya kitu kikubwa.
Ya.
Yanga ni saizi haitaki masiara. Kwenye mechi za kimataifa Yanga wanaishiaga pale. Sisi hatupo hivyo saizi. Yanga imekasirika kupitia rais wetu injinia amefanya mikakati madhubuti ambayo tunaenda kushinda sisi.
Mnafanya kweli?
Tunafanya kweli, hatuna mbambamba, hatuna mkanganga, hatuna landanda. Au sio? Sisi tunasonga. Pelike. Umesoma eh?
Naelewa.
Umeelewa babangu?
Naelewa hivyo hivyo.
Ndio hivyo babangu.
Wanasema wamekuja saa 6 ya usiku ni kama hawajapata muda wa kupumzika hivi. Mmeokota. Maneno ya watani sio mimi.
Watajua wao, si ndio? Watajua wao kama walikuja saa ngapi, saa 6. Hiyo ni njia yao wao, hatujui kwa nini. Kwa nini? Au sio? Hiyo ni njia yao wao.
Sio kosa lenu.
Sisi tunajua tumewapiga mpira. Au sio? Sisi tumewabamiza wa kutosha.
Wa kutosha. Ndio.
Wala sio mserereko wala sio nini, imeisha hii.
Kuna ambao wanasema Mayele anakwenda kutoa kiatu cha klabu bingwa barani Afrika baada ya tatu za leo. Na wewe pia unaamini kwenye hilo?
Amewafilisi mipira leo. Umesoma leo kabisa. Mimi nisema hivi kwamba matarajio yangu ni kwamba kuchukua klabu bingwa barani Afrika ndio ambaye matarajio yangu mimi. Kwa sababu ligi ya kwangu mimi cha kimataifa.
Kuchekea
Sio level hizi kama alivyozungumza ndugu yangu.
Wote ni mabingwa. Are we together? Kwa hiyo mnapokuwa mabingwa, mnapokutana pale ni wanaume 11 kwa 11. It means you can say the
Macho Media, thamani kwa wote.